Tulikuwa tuna matarajio makubwa kwamba mwaka huu tungepunguza sugar gap kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya uzalishaji, sio wa kiwanda kimoja tu cha Mkulazi, ni pamoja na viwanda vingine ikiwemo kiwanda cha Mtibwa, kiwanda cha Kilombero, hata vile viwanda binafsi vikiwemo vya Bagamoyo Sugar, vyote vile vilikuwa vinaongeza kiwango cha sukari nchini kwa kiwango kikubwa. Na hata hapa Mkulazi sio kwamba wanazalisha industrial sugar peke yake, wanazalisha industrial sugar na brown sugar vile vile. Yani 50% itakuwa refined, 50% itakwenda katika brown sugar. Kwa ile brown sugar ndio itakwenda katika matumizi ya kawaida ya watu wetu. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Mbunge ulitambua hilo. Kwa hiyo niwaondoe hofu wananchi kwamba kilichotokea ni kwa sababu ya hii hali ya hewa ndio imechangia kutokea kwa hili janga ambalo limeleta tunasema sintofahamu ya kupanda kwa bei kwa kiwango kikubwa, na imepelekea kabisa kwamba Watanzania wamekuwa na shauku ya kutaka kujua mbona ahadi yenu haiendani na hali halisi ambayo inatokea. Lakini pamoja na yote huwa tunakuwa na mikakati ya muda mrefu na mikakati ya muda mfupi. Katika mikakati yetu ya muda mrefu na ambayo ndio tuliitangaza bungeni ni kwamba lengo la wizara kupitia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuondoa kabisa sugar gap nchini. Na hilo tutalifikia kwa sababu tutapita pale Mtibwa na baada ya nafikiri ya bunge tutaandaa ziara nyingine, mpite viwanda vingine mjionee ile mikakati ambayo tumeiweka ya kuondoa tatizo la sukari nchini moja kwa moja. Lakini mikakati ya muda mfupi ni pamoja na hizi sukari ambazo tumeziagiza, na ni wa guarantee tu wananchi kwamba meli tayari zimeshafika pale bandarini, ziko katika maandalizi ya kudock na kushusha mzigo, na sukari yote iliyoagizwa nchini itauzwa kwa bei elekezi ya kati ya shilingi 2700 na 3200 kama ambavyo bodi ya sukari ilitoa ile bei. Na niseme tu hili tuna uhakika nalo. Ile itakavyoingia zaidi ya tani 100,000, maana yake itapunguza kabisa changamoto ambayo ipo kwa kipindi hiki. Lakini mkakati wetu wa muda mrefu ndio huu ambao nyinyi mnauona, ambao upo katika viwanda vyetu vya uzalishaji. Na hii viwanda vyote mkakati huu unafanyika katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunakiri mapungufu ambayo yamejitokeza, lakini tuwaondoe shaka wa Tanzania kwamba uhakika hichi tunachokifanya kitakuwa na suluhu la kudumu kwa miaka inayokuja yote.